Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wakuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tunaelekea katika kipindi chetu cha Uganga si Ushirikina. Epuka dhana potofu ambazo zimetengenezwa na watu ambao wanaweza kuona kwamba mtu akifanya majambo fulani kwa taaluma wanatengeneza fikra kwamba huo ni ushirikina, hali ambayo taaluma yake ndogo tunachokijua ukipa hukumu kwamba ni ushirikina. Twende sambamba katika kipindi chetu hichi, utakwenda kujua mengi zaidi, hasa kwa wale ambao wao wana uwezo mkubwa mno wa kiuchumi, wa kifedha, wa kimali, lakini hawa wametokea watu wachache wamefanyia dhuluma, wamechukua sehemu ya nusu nzima ya mali yao au sehemu karibia yote ya mali yake, na ikawa ni mali yao wao kwa dhuluma. Hivyo sasa, namna gani tunaweza kuirejesha hiyo haki kwa huyu mtu kwa haraka mno, tena kwa kutaka aweze kurejesha, kwa kutokutaka aweze kurejesha. Lakini pia kuna watu ambao pia wamefanyiwa dhulma ya nafasi zao au vyeo vyao kwa makusudi kabisa, kwamba akatumia ubavu wake, lakini pia akatumia taratibu zake alizojua yeye kuweza kupokonya cheo cha mtu au nafasi ya mtu. Nini kinaweza kufanyika kwa haraka zaidi aweze kurejea katika hadhi yake aliyokuwa nayo, katika cheo chake alichokuwa nacho, lakini pia katika nafasi aliyokuwa nayo, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi ni kusituendelea kwa nasi hapa ili kujua mengi mazuri ambayo yatakayokwenda kujiri haswa katika kipindi chetu hichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salama, kisha baada ya hapo tutakwenda kujua mengi ambayo yapo ndani ya kipindi chetu. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tukiwa katika studio bora kabisa, mazuri yanaendelea kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam. Naam, kama namna ambavyo mmemsikia Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa na afya bora kabisa. Lengo kubwa la kutaka kuja kukuelekeza ni kwa namna gani unaweza kurejesha mali zako ambazo ulizodhulumiwa au ulizopokonywa, lakini pia cheo chako, nafasi yako, hadhi yako iliyopokonywa na watu wachache au mtu mmoja akajimilikisha yeye. Sasa nitakiwa kwa namna yoyote arejeshe cheo chako, arejeshe hadhi yako, arejeshe heshima yako na nafasi yako kwa ujumla wake katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na hii kumbuka, tunakwenda kuelekezwa inaita nyuklia ambayo ametaka atarejesha, hakutaka atarejesha. Kwa nini atarejesha? Tunakwenda kuitazama Ayatul Kursi pamoja na asrari zake ambazo zilizomo, hasa kwa watu wenye taaluma na maarifa, unaweza kubaini makubwa yaliyo ndani katika kipindi chetu hichi. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuna watu ambao wanadhulumiwa na dhulma kiukweli imetawala kwa sasa maeneo mengi, dhulma imeshika hatamu.
Yallah yallah. Sah. Sana. Sah.
Sasa kuna mtu kadhulumiwa mali, alikuwa na mali nyingi, lakini kuna watu kadhaa wakapanga mikakati wakamdhulumu ile mali yake.
Sah.
Alikuwa na fedha nyingi, ikapangwa mikakati akadhulumiwa zile fedha.
Sah.
Lakini pia kuna watu ambao wao wana vyeo, wana nafasi kubwa, wana hadhi kubwa, lakini pia wana vyeo vikubwa, lakini wamedhulumiwa zile nafasi ya zile vyeo vyao, wamechukua watu wengine.
Sah. Vikubwa. Sah. Vyeo vyao. Sah.
Sasa hawa kwa namna walivyo, ni vipi kinaweza kufanyika jambo ambalo linaweza kurejesha mali zao au cheo chake au fedha zake, iwe ametaka iwe hakutaka?
Sah. Awe hakutaka. Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Na hii ni ndani ya masiku 7 tu.
Ala.
Ile ni nyuklia.
Yani ni bomu la nyuklia ambalo bila shaka husambaratisha wale madhalim na haraka sana hurejesha mali ya mwenye haki yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yani siku 7 tu.
Siku 7 tu shekhe. Ni majambo ambayo yanawezekana na yakifanyika kwa taratibu zake. Sab'ata ayyam, masiku mangapi?
7 tu.
7 tu, habari imekwisha biidhnillah. Unajua katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, katika surati al-Baqara kuna aya inayoitwa Ayatul Kursi.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ndiyo nyuklia ambayo ina uwezo kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni sababu miongoni mwa asbabi ambazo zitakazopelekea kwa mtu aliyedhulumiwa kurejeshewa haki yake iliyodhulumiwa. Ikiwa amedhulumiwa mali, lakini amedhulumiwa shamba, kadhulumiwa nyumba, kadhulumiwa kiwanja, kadhulumiwa cheo, kadhulumiwa nafasi ya madaraka fulani hivi, basi hizi taratibu kama zikipitwa, anarejea katika mahala pake ndani ya masiku 7 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kuna kitu kinachoitwa sirrul irsali lhatifi alqawiyi ala dhalimi. Hii ni siri ya kuweza kuituma sauti na sauti ikaenda tena, sauti yenye nguvu kabisa na inayoogopesha kwa dhalim aliyofanya dhulma hizo, kumdhulumu mtu haki yake katika hali za namna hii.
Ala.
Yani ni sauti kali, nyukilia hiyo, tena yenye nguvu na inayotisha juu ya dhalim katika dhulma alizofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ila hapa panahitaji siri, yani sio kila mtu anaweza kukurupuka tu na Ayatul Kursi, la, lazima huyu mtu kwanza awe anajua zile asrar, zile siri alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ayatul Kursi.
Ala. Ya Allah.
Na sio kila anayesoma Qur'ani anajua siri hizi, la, bali ni wachache sana katika wanaisoma Qur'ani Mwenyezi Mungu anawatunukia kuijua siri hiyo.
Ya Allah.
Sasa kwa sababu gani hiyo? Anajua yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa nini kampa huyu siri? Kwa nini yule hakupewa siri hizo?
Kwa nini yule hakupewa?
Hilo anajua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema liistirjai lamwali, kwa lengo la kurejesha mali za watu, au a'radi nnasi, au vyeo vya watu.
Watu.
Yani wewe ambao umedhulumiwa cheo chako, zipo taratibu zikifanyika unarejea katika nafasi yako.
Ala.
Lakini wewe ambaye umedhulumiwa mali zako, zipo taratibu zikifanyika, ni nyuklia bora itakayopelekea kurejesha mali zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ya'khudhu alwaratha dhulman, kama yule ambaye anapokonya mali za watu za mirathi kwa dhulma. Kuna mtu inawezekana amerithi kiwanja au shamba mahala fulani, alafu kuna mtu kaja kapita nalo. Hii ni hatari shekhe. Watu wa namna hii wapo wengi.
Hatari kubwa. Wapo tena wengi mno.
Sasa hawa wana bakora yao mujarrab kabisa, ambayo ikipigwa hiyo mambo yatakwenda vizuri. Sasa inawezekana huyu ambaye amefanya dhulma, fala yastati'u muwajahatahum, huyu mtu alodhulumiwa anakuwa hana ujanja, hana nguvu, hana uwezo wa kuwaelekea wale waliomdhulumu. Wamemdhulumu lakini wana nguvu, wamemdhulumu lakini wana mali nyingi. Sasa yeye anaona siwezi hata kusogea kwa hawa watu, pambana nao ni ngumu, kwa sababu yeye hana kitu.
Pambana nao.
Wala mukalamatahum, wala hata kule kuwaongelesha tu ni tatizo. Wanamwambia usitufatefate, takufanyia kitu kibaya sana. Yani hawa watu wamedhulumu alafu ni majeuri. Sasa hawa wanayo nyuklia ambayo inaweza ikasababisha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wakatumiwa sauti nzito kabisa, tena kali na inayotisha, kila wanakokwenda, kila wanapokaa, kila wanapolala, kila wanapotembea, na wakarejesha haraka sana haki ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii nyuklia inaandaliwaje? Lakini kadhalika ni vipi inaweza kwenda kupiga pale kwenye target?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni katika hali ifuatayo. Jambo la kwanza, shurutul amali, kuna sharti zenyewe za kuliendea jambo lenyewe husika.
Tusika.
Tunasema kum ala hadha, simama vizuri katika kuziendea taratibu hizi. Wa anta ala alwudhui tammi, hali ya kuwa nawe ukiwa ni mtu ambaye umechukua udhu vizuri, tena udhu ulio timia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wal ahsanu, na iliyokuwa bora zaidi, baada salati lisha, ni vema zaidi kufanya kupiga nyukilia hii baada ya sala ya isha. Wa hiya li sab'ati layalin, lakini kadhalika hii baada ya sala ya isha nayo hii inapigwa ndani ya mausiku mangapi? 7 Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Saba.
Awwaluha lailatul ahadi, yani mwanzo mwa hizo siku 7, anza katika usiku wa Jumapili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jumapili. Ya Allah.
Haya ni maandalizi ya namna gani utapiga ile nyukilia yako ikapige pale kwenye target biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Target. Subhanahu wa ta'ala.
Hii ni sharti namba 1.
Moja.
Lakini sharti namba 2, la tatakallamu athnaa al-amali, msiwe mna tabia ya kuzungumza wakati mnafanya ile amali yenyewe. Kaa pale katika kikao cha amali, hakuna kuzungumza tena mazungumzo mengine, bali mdili na jambo hilo tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wala yatawasalu bi ayi ahadin, na wala mtu asiwe anashughulika na kupiga piga simu yuko hapo. Maana kuna watu wengine mnafanya jambo hapo hapo anapiga simu, hapo hapo anatoa maelekezo, hapo hapo anajenga, hapo hapo anabomoa.
Mabingwa wanaongea hapo hapo
Sasa inakuwa maana yake ni nini? Maana yake huyu anakuwa hajui hata anachokifanya ni kitu gani.
ni nini?
Hawa watu wa namna hii, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan tuliwahi kutana naye mtu mmoja, tumekwenda kwake kumfanyia dua, lakini mmoja katika mambo anatuambia, Sheikh, msitoe sauti, sauti inatakiwa kidogo kidogo, yani tuseme bismillahirrahmanirrahim, yani hivyo, yani tunong'one.
Ya Allah, nanong'ona
Lakini sharti la pili ambalo aloliweka, yani alokuwa nalo yeye pale, kila dakika simu zinaingia, anapokea, halo, nimekwambia kanunua yale maharage alafu yatenge kabisa jiko. Yuko kwenye dua huyo mtu huyo, alafu huyu anatarajia dua ijibiwe, anafanya mchezo kabisa, huu si uhuni huu.
yaani upuuzi uliochakaa.
Sasa ni hatari sana, kuna watu wako hivyo. Yani yeye hapo hapo anapokea simu, hapo hapo anajibu message, hapo hapo anatuma message, yupo kwenye dua huyo mtu, alafu anataka dua yake ijibiwe.
Yed.
Utaratibu hauko hivyo. Ndo anasema la tatakallamu athnaa al-amali wala tatawasalu, lakini kadhalika na wala msizungumze wakati mnafanya jambo lenyewe, ni sharti hilo. Na wala msifanye mawasiliano, iwe message, iwe kwa kuchati, iwe kwa kuongea, usifanye. Weka pembeni hayo mambo, maliza kwanza jambo lako, alafu endelea na mambo hayo mengine.
Afu
Bi ayi ahadin warakizu ala alqiyami bil amali, na kuwa makini kabisa katika kuisimamia vema kazi unayoifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala
Hawa wanaofanya tarkizi katika kazi zao ndio huwa wanafanikiwa sana, kwa sababu hataki kuingiza kitu kingine katikati ya kitu.
sana.
Huyu ni mtu sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna vitu vinavyoitwa tartibul amali. Sasa hapa ndiyo sasa ile nyukilia yenyewe sasa tunakwenda kuiachia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Minal lailatil ula, mpangilio wa amali yenyewe kuanzia usiku wa mwanzo ila lailati sabia, mpaka usiku wa saba.
Saba.
Taratibu zenyewe ni hizi: iqra ayatal kursi, kwa maana utaisoma ayatul kursi kwa hisabu isiyopungua mara 1000. Yani kila usiku unasoma ayatul kursi mara 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
1000.
Thumma qra'il asmaa allati fi batini al-aya, kisha baada ya kumaliza idadi ya ayatul kursi mara 1000, kisha utasoma majina matano ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yaliyo ndani ya ayatul kursi kwa hisabu isiyopungua namba 1200 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ayatul Kursi na 200.
Majina hayo ni majina gani? Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, Ya Aliyu ya Azim. Haya ndio majina ambayo utakayoyasoma mara 1200.
1200.
Na hapa tunatengeneza nyuklia kwa yule ambaye ana tabia ya kudhulumu vyeo vya watu, lakini kudhulumu mali za watu na hata kuviriga haki za watu biidhnillah. Kuna wengine wamedhulumu mpaka waume za watu, na wengine wamedhulumu wake za watu, na wengine wamedhulumu mpaka familia za watu. Hii ni hatari. Kwa hiyo hii ni nyuklia ambayo itapelekea haki yako kuweza kurejea ndani ya masiku 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hatari kubwa Sheikh. Kurejea.
Baada ya kuyasoma majina matano ya Allah aliyokuwa ndani ya Ayatil Kursi kwa hisabu ya namba 1200, thumma qra'i zajara, kisha utasoma Zajir. Sawa, Zajir hii utaisoma mara 100 biidhnillah. Zajiri ni ipi? Ni hii: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, as'aluka binuri arshika wa ruhi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama an tursila khadima hadhihi al-ayati al-azimati ash-sharifa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hapa unasema li fulani ibni fulana. Hapa unamtaja yule dhalim aliyekudhulumu, yule dhalim aliyekupokonya cheo chako au mali zako.
Dhulumu.
Hapa anatajwa jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jina.
Fi hadhihi al-lailati bilkhawfi walfazai waljaz'i wa yuwaddihu lahu khasiyati wa yubayinu lahu sifati wa yasummu lahu ismi wa kunyati wa ya'muruhu biqada'i hajati wa yaqulu lahu tallahi in lam ta'ti. Hapa unataja jina lako wewe unayetaka au unayefanya jambo hili ili kwa yule aliyekudhulumu arejeshe haki yako. Hapa ni jina lako wewe. Unaona connection jinsi ilivyo.
Naam.
Ni sawa mimi nina simu na nina namba za simu na wewe una simu na una namba za simu.
Za simu.
Sasa connection yangu ni hii simu, ninaweka namba zako wewe. Baada ya kuweka namba zako ninapiga okay, inatupwa troposphere. Troposphere nao inatafuta ile namba ambayo iliyoandikwa hapa iko wapi, inakwenda moja kwa moja kwa yule muhusika. Ndio jambo linalofanyika nyuklia hiyo, majambo yanakwenda kuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hatta nu'adhibaka adhaban shadida la nu'adhibu bihi ahadan mithlaka bihaqqi dhikri al'azim khudhu aqlahu wa sam'ahu wa basarahu washghifuhu wazajjiruhu wadribuhu bisiyati warrimah wa aqimu alayhi alghaytha wassiyat warjimuhu bilhijarati wassukhuri waqdhifuhu fi lujaji lbihar wahriquhu binniran warawwi'uhu bithu'bani wassirhan wassibai walafa'i walaqaribi wadayiqu alayhi biashaddi liqab waat'inuhu birrimahi lmubarraza lilharbi walkafahi warmuhu bissihami nnafidha waqta'u bissuyufi lmuhannada waqulu lahu in lam ta'ti. Hapa unataja jina lako wewe mfanyaji, ikiwa ni connection maalum ambayo inayounganisha baina yako wewe uliodhulumiwa na yule aliyedhulumu, ili haraka sana ijulikane alichodhulumu kinarejea kwa nani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa nani?
Wataqabbal ra'sahu wa yadayhi wa rijlaihi wa ta'tihi wa tuaddi kulla ma yurid minka hatta taf'ala laka min al-ahwal ma takillu wasfahu al-uqul fi al-layli al-qabila in shaa Allahu ahiduhu biahdi llahi idha asbaha as-sabah yasalu anni bismi wa kunyati wa yaqdi hajati sari'an musri'a munjiza ma nuriduhu minhu raghman ala anfihi bihaqqi ayati llahi lhakim wa innahu laqasamu law ta'lamuna azim. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Aliyu ya Azim. Hii ndiyo zajar ambayo bila shaka zajar hii itasomwa mara 100. Yani umesoma Ayatul Kursi mara 1000, kisha ukasoma majina matano yaliyo ndani ya Ayatul Kursi mara 1200, kisha baada ya hapo utasoma zajiri hii mara 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
1200. 100.
Kisha baada ya hapo thumma atmimi bil ayataini kullu wahidatin minhuma 700. Yani kwa maana kisha baada ya hapo utatimiza kwa kusoma aya mbili. Kila aya miongoni mwa hizo aya mbili utaisoma mara 700 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya ya kwanza ni aya ya 148 katika surati al-Baqara. Aya yenyewe inasema ainama takunu yati bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir, mara 700.
700.
Kisha baada ya hapo utamaliza kwa aya ya pili inayopatikana katika suratu Yasin, aya ya 82, pale Allah anaposema innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Hii pia utaisoma mara 700 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo usiku wa kwanza, usiku wa pili, mpaka unafika usiku wa saba, dhalim lazima aje na ile haki yako aliyedhulumu ikiwa katika mikono yake. Ikiwa kadhulumu kiwanja atakuja na hati ya kiwanja chako. Ikiwa kadhulumu nyumba atakuja na hati ya nyumba yako. Ikiwa kadhulumu gari, kadhulumu pesa atakuja nazo mkononi mwake. Lakini kadhalika ikiwa kadhulumu cheo, basi haraka sana, e bana, rudi katika mahala pako, mimi sipawezi. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa na irsalul hawatifi, yani mara kwa mara zinamjia sauti nzito nzito zenye kutisha na kuogopesha, na akiambiwa bila kurejesha haki au mali au cheo cha mtu fulani, basi bila shaka wewe utakutana na mazonge mazito mazito, kwa sababu hata ukitafsiri hii zajar unaweza ukaogopa. Inshallah tutaitafsiri katika darasa lijalo, maana ukitazama, niguse guse kidogo tu. Nasema Allah asaluka binuri arshik, ninakuomba wewe ambaye ulioteremsha Ayatul Kursi kwa nuru ya arshi yako, wa ruhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na kwa kupitia roho ya Bwana Mtume Muhammad, antursila, ewe Mola, wewe mtume nani?
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Khadima hadhihi alayati alazima, yani mtumishi wa aya hii iliye tukufu. Na ili neno mtumishi ni neno la kinaya, panakusudiwa mtume Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana jibu dua ewe Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na siri za Ayatil Kursi, ndio maana sawa.
Ayatul Kursi.
Hadhihi alayati alazimati sharifa li fulani, kwa huyu mtu fulani ambaye yeye ni dhalim, fi hadhihi laila, katika usiku huu, bilkhawfi, lazima kwanza Mwenyezi Mungu mtie hofu, yani huyo khadimu ambaye anayekwenda au majibu ambayo anatakiwa yawe ni majibu ya kumtia hofu. Lakini walfazai, na afezeheke kabisa, waljazai, na mtie maumivu kabisa, wayuwaddihu lahu khasiyati, na umwambie kabisa ya kwamba khasi yangu ndio mimi, maanake yale mahusisho yangu nimehusisha kwake nini, mwambieni. Wayubayinu lahu sifati, na mbainishie sifa yangu mimi. Wayasumu lahu ismi wa kunyati, na wamtajie jina langu na hata lile jina langu la utani, kinaya yangu wataje. Wayamuruhu biqadai hajati, na wampe amri haraka sana atekeleze. Wayaqulu lahu tallah in lam tati, na waseme na muapa Allah, ikiwa kama wewe fulani, wewe dhalim, wewe kama hujaenda kwa fulani ambaye wewe umemdhulumu ibn fulani, hata nuadhibaka, basi utakuadhibu.
Adhaban shadida, adhabu kali, la nuadhibu bihi ahadan mithlaka, ambao hatumwadhibu yoyote mfano wako katika adhabu ambayo tutakayokufanyia. Bihaqi dhikri, sio kwamba tunafanya hayo hivi, la, isipokuwa kwa haki ya Qur'ani alazim. Khudhu aqlahu, rusheni akili yake. Kwa maana ikiwa kama hataki kuleta kwa kutaka, basi mtoeni akili yake alete kwa bila kutaka, sikadhulumu kwa namna yoyote, maana yake arudishe kile alichochukua.
Aleta rudishe tu.
Wasam'ahu, na macho yake, wabasarahu, na masikio yake, shikeni vizuri. Washghifuhu, kadhalika wazajiruhu, na mfanyeni tasjiri. Wadribu bisiyati, na mtandike kwa bakora, tandikeni bakora hasa. Warimahi, na mtisheni kwa ncha za mikuki. Wa aqimu alaihi lghaitha wasiyat, na kadhalika kila anapokwenda ajione kama ananyeshewa na mvua na anaroana pale alipo, anabadilisha nguo kila dakika mzee, takosa kurejesha haki ya watu, fanya mchezo nini?
Tarejesha tu.
Lakini kadhalika warjimu bilhijarati wasukhur, lakini kadhalika na mtandikeni mawe kila mnapomwona, pigeni mawe. Wasukhuri, lakini kadhalika na kila anapokaa anaona kama kuna yale masukhuri, yani tunaita miamba ile, yani kama vile inataka kumdondokea vile. So anataka watu wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Kuna wakati walikuwa wanaleta upuuzi, Mwenyezi Mungu anawaambia sasa mtachukua kitabu kwa nguvu, inanyanyuliwa milima juu yao.
Puuzi.
Baada ya kunyanyuliwa ile milima wanaambiwa mtachukua Taurati, hamchukui? Tunachukua. Haya ndio Mungu anaitoa. Kuna wakati ikifika lazima patumike nguvu ili mtu aweze kurudisha haki ya watu.
Lazima
Sio na dhulumu dhulumu tu. Sawa. Waqdhifuhu fi lujaji lbihari, lakini kadhalika na mchukueni mtoseni katika kina cha bahari huko. Wahriquhu binnirani, na muunguze kwa mioto. Warawiuhu bithubani, na mumtishe kwa kumletea majoka ya kila namna. Kila anapokaa anaona majoka pa, alafu ya majoka yanamwambia kwa lugha kabisa, rudisha haki ya watu.
kwa fulani
Wewe utakosa kurejesha haki ya watu.
utarejesha mzee.
Linapita joka hapa papa, tunakwambia wewe
Kwanza kila saa unaona kwenye mvua. Unaona mambo hayaendi, inakuwaje hapo?
hatari sana. Mithubani wasirhan, anasema wasibani wal afai, na majoka ya kila namna, wal aqaribi, na nge nao hawakai nyuma. Wadhayiqu alaihi biashaddi aladhab, na umpe dhiki kwa adhabu kali. Waatinuhu birrimahi, na mchomeni kwa mikuki almubaraza iliyo mikali, lilharbi, tena ya kivita, walkafahi. Warmuhu bisihami nafidha, waqta'u bisuyufi almuhannada, na mumkatekate kwa mapanga, kwa ncha za mapanga, huku mnamwambia bila kurejesha haki ya watu. Basi hii ndio hali ambayo itakayokukuta. Huyu anakosa kurejesha haki ya watu.
Atarejesha rusha.
Kuna mtu mmoja alikuwa jeuri sana, lakini shekhe alipigwa kitu hiki pale Nairobi, ilikuwa hatari mzee. Waqulu law in lam tati li fulani, na mwambie haya matukio yote yanatokea wakati wanasema, wanamwambia ikiwa hautarejesha mali au madaraka au cheo cha mtu fulani kwake, nini kinatokea? Wataqabbal ra'sahu, tena na kama haujaenda ukashika kichwa chake. Yani ukishakuwa, yani wewe umeshakuwa dhalili, ushika kichwa si sawa na mtoto akikuona ili akuamkia anafanyaje?
Shikamoo baba, naweka mkono.
Anashika kichwa. Sasa na huyu ndio awe hivyo tena, wayadaihi, na ashike na miguu, yani mikono yake, warijilaihi, na miguu, watatihi watuaddi kulla ma yurid, na ampe kila anachotaka, minka hatta tafala laka min alahwali ma takillu wasfahu lunqul fi lailati alqabila. Na haya ni katika usiku wa kwanza, yatakujia mazito katika usiku ujao, ikiwa usiku huu utamalizika na wewe hukurejesha haki za watu.
Sasa angalia kuna siku 7. Siku ya kwanza tu inaanza harakati hizi.
Hatari kabisa, inaanza mpera mpera namna hii. Kwa hiyo hii ni hatari.
Sio mchezo.
Kwa hiyo wale wote ambao wana tabia ya kudhulumu dhulumu watu, na wewe ndugu yangu ambaye hapo ulipo umedhulumiwa, hebu fata au fanya utaratibu huu, bila shaka utaona natija na matokeo yalokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na hapa shekhe linaweza likaja swali kwamba tumeona namna ambavyo mtu anaweza akapambana dhidi ya kurejesha kile alichodhulumiwa.
Sah. Sah.
Lakini kuna tazama kwamba hii ni nyuklia, na maanake nyuklia ni silaha ya mwisho, mtu subra imeshafika mwisho.
Sahih. Sahih.
Lakini tunaona pia utaratibu wake ni mgumu, ni mgumu haswa.
Aywa, sahih.
Sasa kuna mtu yeye anataka afanyiwe, lakini atakwambia shekhe, mimi hali yangu sio nzuri. Sasa hii ni ya kila mtu au unakuwa utaratibu kidogo unakwendaje?
Kanuni ya nyuklia hii mtu anaweza kufanyiwa, tumeshafanyia watu wengi sana tu.
Kwa hiyo mtu anaweza kufanyiwa, ila kuna kanuni ile inasema in tushghili nnasa taghram thamana, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao ili kudili na yako, lazima ugharamie thamani. Yaani hii ni karibu usiku mzima unautumia wewe kwa ajili ya kufanya majambo ya mtu.
Jambo lake.
Sasa ye kalala, wewe unashughulika kufanya majambo yake, lazima agharamie thamani itakayokufanya wewe kuacha usingizi wako ili ushughulike na majambo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Majambo yake. Sasa lipo swali lingine ambalo linaweza kujitokeza kwa kumalizia.
Tayib.
Kuna mtu yeye amedhulumiwa, na kwa namna alivyodhulumiwa ni kwamba labda yuko Tanzania au labda yupo nchi nyingine nje ya Tanzania.
Sah. Sahih.
Sasa ipi ni bora zaidi, kufanyiwa akiwa mahala pale alipodhulumiwa au afanyiwe popote ambapo mtu atakapokuwa anaweza akafanya na ile haki yake ikaweza kurejea?
Sahihi. Ikiwa kama watu watakuwa pale alipodhulumiwa ni bora zaidi, lakini ikishindikana kuwepo pale alipodhulumiwa, basi hata akiwa mbali pia inajibu vizuri kabisa, haki yake itarudi tawan wa kara.
Wakaraha.
Akitaka dhalimu atarudisha haki, hakutaka atarudisha, maadamu zitapitwa zile njia kwa utaratibu wake biidhnillahi lkarim.
Basi bila shaka nadhani majibu ambayo huenda maswali ungekuwa nayo umeshayapatia majibu katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka kwamba mtu anatumia usiku mzima, maanake ni siku 7, hatakuwa na mambo mengine ya aina yoyote ile akiyafanya zaidi ya kufanya jambo lake. Maana yake basi taratibu ulivyo, kanuni ya mwalimu na daktari hawana kawaida ya kufanya aliyokuwa sahihi kwa yule mtu ambaye anawapuuza, hawapi umuhimu, hawapi nafasi ya kwenye katika ile ubora wao ambao wako nao. Mwalimu hana kawaida hiyo, wala pia daktari hana kawaida hiyo. Cha msingi basi, kanuni ilivyo ni mtu ambaye anayejua analolitafuta hudharau analolitoa. Hivyo basi, ukiwa unataka kurejeshewa haki zako ulizodhulumiwa na dhalimu, mtu akaacha kazi zake akaacha mambo yake kwa ajili ya jambo lako wewe, ni kufata utaratibu ule ambao utakaoelekezwa. Na ukweli ulivyo, ikiwa hauna kitu swala hili kufanyika ni swala, tusipepese maneno. Ikiwa hauna kitu swala hili hauwezi kufanyiwa tu. Huo ndio ukweli ambao uko wazi, kwa sababu kanuni ya mambo yalivyo, mtu anafanya kutokana na mtu namna alivyo.
Alivyo sahihi.
Kwa hivyo mtu afanyiwi tu kama kila mtu atakuja bwana, mimi bwana nifanyie tu, nifanyie tu. Alafu kisha kuna jambo ambalo nimesahau. Kuna mtu mmoja anasema bwana, Qur'ani ya Mungu bwana, mbona mnaifanya kwa ghali sana, inakuwaje?
Huyu hajitambui. Hiyo Qur'ani ya Mungu unaifanya kwa ghali sana. Kwanza hakuna, yani hiyo ghali ya namna yoyote utakayoifanya haiwezi kufikia ghali ya Qur'ani. Qur'ani itabaki kuwa ni ghali siku zote.
Na kibazari shekhe ni kwamba wanasahau kwamba wewe pia umetumia gharama ngapi mpaka leo nakiona hichi.
Sahihi. Yani mpaka leo mtu anaona una uwezo wa kuitamka ile siri ya Qur'ani. Kuna mtu mwingine anatazama hapa tulipokaa na haya tunayosema, anachukulia kama ni mambo tu unaweza ukaingia kwenye kitabu ukachukua na wewe kajisomea. Kumbe hajui kama kuna mtu alipoteza miaka mingi kuyasoma hayo na gharama nyingi na mazingira hatarishi mengi mpaka amefikia hapo alipo.
Na gharama nyingi mengi,
Kwani hata hawa ambao wanaofanya kazi ma injinia kwani kile wanachokifanya pale wamekisoma kwa miaka mingapi?
Miaka mingi ya kutosha.
Haya, anakuja mtu hapa anakuambia hapa inatakiwa tujenge nyumba, mwenye taaluma ya kujenga nyumba, matofali yanahitajika kadhaa, simenti kadhaa, si kila kitu kadhaa. Haya, alafu ukifika kwake anakuambia shilingi 2000, sio?
Hapana. Tena ndo hatari zaidi, una
Anaweza akakwambia yani ile gharama ya ujenzi ikawa inafanana au zaidi na gharama ya vifaa.
ikawa zaidi na gharama,
Ndivyo mambo jinsi yalivyo. Kwa nini hakapatazamu hichi anachokifanya leo? Yeye anatazama kwanza hiyo taaluma yake mpaka kafikia leo, amepita mahala pangapi, amepita, ametoa kiasi gani mpaka amefika hapo sasa ambapo pakuvuna matunda yake na muda wake pia.
lakini pia na muda wake. Basi mimi nikwambie tu kwamba bila shaka unaweza ukaona kwamba ni katika hali ya namna gani ambavyo yule ambaye anajua anachokitafuta basi mara nyingi sana hudharau anachokitoa kwa lengo la kujua kwamba kama nitakipata ninachokitafuta huenda kikawa kimenifikisha pale nilipopatamani kupata raji kwa miaka mingi. Ukweli kuna watu wamedhulumiwa fedha, kwamba watu wamedhulumiwa fedha haswa, sio hela, fedha haswa. Mtu kadhulumiwa mabilioni ya fedha, kadhulumiwa na aliyemdhulumu
Alafu jambo lake anataka alifanyike kwa 20,000.
Ataka jambo lake lifanyike.
Yaani kadhulumiwa bilioni 200, 300. Alafu jambo lake anataka alifanyike kwa shilingi 20,000 ili apate zile bilioni 100.
Bilioni.
Hata wewe mwenyewe ukitazama tu unaona ghair maqul, haviingia akilini vitu vya hivyo.
Ndo shekhe na hapa shekhe, katika kitu ambacho nimekumbuka pia kuna jamaa yetu mmoja yeye alitufikia na akajaribu kusema na yeye kajaribu kadhulumiwa milioni 350, na baada ya kudhulumiwa milioni 350 akapata taratibu wa namna gani anaweza kurejeshewa fedha zake.
Sawa.
Na mtu ana mali kweli huyu ambaye aliyomdhulumu, alafu anaambiwa bwana, gharama yako bwana inatakiwa kama milioni 3 na kidogo. Anasema shekhe, kwa 300,000 tu haitoshi kufanyika jambo.
Unaona kazi.
Kwa hivyo kwamba
Yaani kiufupi hayo mambo ya namna hiyo hayawezekani.
ni ya hovyo.
Yaani huyu mtu wa namna hii anakuwa hata hajielewi anachokitafuta ni kitu gani. Hajui kabisa anachokitafuta ni nini. Kwa hiyo huyu atakusumbueni tu.
Basi mimi kwa kweli kwa wewe ambaye unatafuta
Na ndio maana Sheikh, namaliza. Na ndio maana matajiri siku zote wanaendelea kuwa matajiri na wenye mali wanaendelea kuwa wenye mali.
matajiri na mali
Ukweli uko hivyo, utabaki hivyo. Afurahi atakayefurahi, achukie atakayechukia, huo ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu tajiri akija kwako ana jambo lake. Yeye anauliza zile njia za kufikia malengo katika lile jambo lake. Atatekeleza kwa kiwango kile kinachohitajika. Kwa hiyo litafanyika jambo lake kiukamilifu wa namna jambo lenyewe linavyotaka. Lazima atafikia katika yale malengo yake. Lakini akija yule mwenzangu na mimi, e bana, jambo lako linahitaji 30,000. Nasema Sheikh bana, 30,000 kwa kweli mimi sina. Sina kabisa, yani hamna, nikijitahidi sana nitapata shilingi 2,000. Kutoka kwenye 30,000 tena hapa anasema akijitahidi.
30,000
So anayo, akijitahidi itapatikana shilingi 2,000. Mwisho wa siku tutamwambia basi hamna tatizo, tutafanya kwa kiwango cha 2,000.
2,000
Kwa sababu yale mahitaji ambayo yanayohitajika itabidi ya 30,000 itabidi tupunguze sasa, tupate mahitaji ya shilingi 2,000.
ya 30,000 2,000.
Ndio hapo utaona mambo yako ima yakamilike chini ya kiwango au yasiwe kabisa.
Basi mimi nikwambie tu kubwa ambalo naweza kukwambia wewe ambaye umefanya katika darasa letu hili, unaweza kupata taratibu huu ukajifanyia wewe mwenyewe hapo ulipo, lakini pia ukihitaji kufanyiwa Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, pia nafasi hiyo ipo, unaweza kuwasiliana naye kupitia namba unazoziona hapo. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp au ukapiga simu ya kawaida, ukatuma message kwa WhatsApp au ukatuma voice kwa WhatsApp au message ya kawaida au ukapiga simu ya kawaida, atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Ofisi yetu ipo hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo kwa wewe ambaye ndugu yangu unasumbuliwa maradhi aina mbalimbali ikiwemo maradhi ya macho, basi tuna matibabu yaliyo madhubuti sana kuhusiana na masala mazima ya maradhi ya macho. Maradhi ya macho kwa aina zote, jicho kavu, maradhi ya glaucoma, trachoma, pressure ya macho na mfano maradhi hayo yote kwa namna yake maradhi ya macho tunashughulika nayo kikamilifu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kwa mtu ambaye ana maradhi ya tezi dume, kansa tezi dume au tezi dume tayari imeshaanza kuvimba, au kwa yule ambaye tayari anaisikia dalili za kuanza kwa tezi dume, basi pia fursa ya kuweza kutumia dawa zilizo madhubuti mno kunako sala hilo unaweza pia ukapata kwa ukamilifu wake, na ni bora sana ikiwa utaipata tu wewe mwenyewe haya maneno unayozungumza utapata kuyasimulia wewe mwenyewe, kuwasimulia wenzako. Lakini pia tunazo dawa za aina nyingi. Kuna mtu ana maradhi ya ganzi inayomsumbua hapa na pale, lakini kuna watu ambao tayari wameshapata maradhi ya stroke, maana paralyze katika hali namna moja ama nyingine. Pia dawa madhubuti zipo zinaweza kukufaa na zitakusaidia. Kubwa zaidi, wasiliana nasi kupitia namba unazoona hapo, tupigie simu kwa WhatsApp, pigie simu ya kawaida, tuma message kwa WhatsApp, tuma message ya kawaida, utashauriwa, utapewa mwongozo namna gani unaweza kusaidiwa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sina la ziada, tutana katika kipindi kijacho ili kuvuna mengi ambayo yanaweza akawa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.